Safi, kuna zile story pia bwana, wewe kidogo utakuwa umekaa na Amo bwana, umefanya naye kazi bwana. Wewe kufanya naye kazi ni kukaa naye pia bwana, usitufanyie hivyo bwana Mbezi. Ushanifahamu. Kuna zile story kwamba Sara ndo alikuwa anatoa pesa kwenye kila kitu, kila chochote ambacho Harmonize akifanya, za kweli pia. Bwana, sometimes maisha yanaenda kasi sana, lakini si ni binadamu, inabidi tupambane, au vipi bwana? Hii ni Siri Classic TV, mbele to Cas Bichare. Of course tunakutana tena, mastori ya kutosha exclusive. Najua ulikuwa umenimiss, so I'm back. Lakini kitu kikubwa ninachotaka kukuambia ni kwamba kama hujasubscribe, kama hujatufollow kwenye kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook at Siri Classic TV, fanya hivyo mwanangu, kwa sababu story ni nyingi sana, exclusive ni nyingi sana, hutakiwi kukosa, au vipi? Lakini kitu kingine ni kwamba nipo na mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya vitu vikubwa sana hapa Tanzania, sio kwenye music ama sio kwenye movie kama tulivyozoea. Umshikaji katokea zake kwenye simu Kariakoo, lakini sasa hivi yuko kwenye kupangisha nyumba. Ushanifahamu, jamaa anajulikana kama Mbezi TZ, ni dalali, mmoja kati ya wadalali wakubwa sana. Ameshafanya kazi na wasanii wengi sana kuwapangisha pangisha. Amepiga story hapa, ameniambia Maua Sama, lakini pia Harmonize amempangisha. So tupo naye tunapiga story. Unafahamu kuna story ambazo zinaendelea mtandaoni sasa hivi kwamba inasemekana bwana CEO wa Konde Gang Worldwide Harmonize amefulia mzee. Ni story, sijasema mimi. So niko na huyu jamaa hapa ambaye ni dalali wake au vipi, anajulikana kama Mbezi TZ. Brother, ni aje?
Inakuwaje mzee? Kama kawa.
Naona udevu brother umeudondosha. Mimi nilikuwa
Sasa hivi tunakaa humo siku hizi.
au vipi bwana? Usikute huu umetoka, maana kuna wale jamaa ambao wanauza simu za iPhone, ndo mambo yao kuachia midevu, ndo umetoka nao huko?
Hapana, mimi nilikuwa zamani bana, mimi nimefanya biashara za simu kama toka 2015, 16, 17 nilikuwa Kariakoo mtaa wa Grey. Kwa hiyo kwa mambo ya ndevu ilikuwa bado.
Vipi? Noma sana. Mimi nataka tuende direct kwenye hii issue ambayo ipo sasa hivi mtandaoni, na wewe mwenyewe pia naweza kusema ndo mtu ambaye umeianzisha, though kulikuwa kuna story za chini chini ambazo sisi tunazijua kama watu wa media, lakini wewe ulivyokuja na hiyo story watu tukasema tupite na wewe kabisa tupate kile ambacho kinaendelea. Nini ambacho kinaendelea kwa Harmonize mzee?
Bana, kwamba labda nikwambie mwanzo nisikie unasema mimi dalali wa Harmonize. Hapana, mimi nikwambia ile nyumba ambayo alipanga Harmonize wakati analipia ile nyumba, mimi nilikuwa Zanzibar. Kwa hiyo ile nyumba nilikuwa kwenye biashara, ila kuna mshikaji wangu ambaye nafanya naye kazi, kama unavyojua kwamba biashara zetu unaweza kuwa na mwenzio na nini na nini hivyo. Kwa hiyo nilimlink up kwenye ile nyumba, amefika, then wakati mimi biashara imefanyika nikatumia pesa yangu. Kwa hiyo mara kwanza sikufanya na biashara na Harmonize. That's why nyumba ilivyokuwa wazi au kama ilivyotakiwa kuwa wazi kwamba inavyotakiwa patikane mteja mwingine, nilipigiwa simu na mwenye nyumba, nikafika kukagua nyumba kama tayari bwana tunatafuta mteja mpya. Japo Harmonize mpaka sasa hivi sidhani kama amekabidhi nyumba, bado hajakabidhi. Ndio maana uliona katika posti zangu zile sijaweka picha za ndani na nini, kwa sababu kulikuwa kuna vitu vyake ambavyo bado havijatoka. Basi imekaa hivyo yani.
Nani ambaye alilipia hela kwa mara ya kwanza Harmonize anaingia pale? Kwa sababu tunakumbuka kipindi kile Harmonize alikuwa na date na Sara, si ndio eh? Nani ambaye alilipa, ni Sara ama ni Harmonize?
Mzee wangu, mimi nilikuwa Zanzibar kipindi hicho. Kwa nafikiri hilo swala tungemuuliza labda mwenye nyumba, lakini mimi ninachojua mpangaji alikuwa ni Harmonize hivyo.
Uwe kama dalali ambaye unajua sometimes madalali mnakuwa na hizi tunaita connection au vipi? Mwenzako anaweza kafanya kazi lakini unaweza ukapata kitu. Au kupata chochote.
Asi ndo kama hivyo nilimpeleka mtu dalali ambaye alikwenda na Harmonize pale kwenye nyumba, mimi nikapata pesa. Kwa hiyo nyumba ililipiwa, hatujui pesa alitoa Sala, labda yule mwenzangu ambaye ndiye alinitumia ile pesa ndiye anaweza kujua kwamba hela alitoa Sala au alitoa nani, lakini tulilipwa.
Alikuwa analipa kodi shilingi ngapi kwa mwezi?
Bwana, ile nyumba kodi ni $1,000 na Harmonize kakaa pale miaka 3. Kwa hiyo nafikiri katika hicho kipindi hicho cha miaka 3 ndo alikuwa labda na huyo Sala nafikiri. Yes, kwa amekaa miaka 3 pale.
Wana tatizo lolote na mwenye nyumba ama Harmonize ameshindwa kulipa hela labda ndani ya kipindi alichokuwa akikaa?
Katika hicho kipindi cha miaka 3 ambacho mshikaji kakaa, sidhani kama kuna
Ngoja kwanza, dola 1000 ni kama sawa na shilingi ngapi?
$1,000 kwa sasa hivi, $1,000 kwa sasa hivi ni kama milioni mbili laki tatu kama na kumi na tisa hivi. Yes, inakaa humo. Yes, inakaa humo. Kwa hiyo unaweza ukapiga hiyo hela kwa miaka 3 ambayo ukalipa ilikuwa ni bei gani? Kwa hiyo hicho kipindi ambacho alikaa sidhani kama kuna iliwahi kutokea tatizo labda la nini, maana ingetokea tatizo tungejua. Unajua?
Mwenye nyumba kakuita, kakwambia bwana nitafutie mteja, hujamuuliza sasa una mteja mwingine yupo ndani humo, tunafanyaje hivi vitu?
Sio kwamba kuna vitu Harmonize ashatoa vitu vyake, vipo baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa sehemu ambazo ndo kama hivyo unaona sikupiga picha kwa sababu kuna vitu vya, kwa mfano kuna kuta ambazo zina picha zake na nini, mimi sijaposti kuta zenye picha zake, unajua? Yes, nimeposti sehemu ambazo unaona hii haina shida, hii haina shida. So, unajua sio Harmonize tu, hata sio jambo jema nafikiri hata kwa madalali wengine kwamba unaweza ukaenda kwenye nyumba mtu hajatoka, unapiga picha na vitu vyake vinaonekana. Ukifika mtandaoni mtu mwingine anambia bwana, nilikuwa nimeweka labda kitu nguo za ndani na nini zinaonekana hivyo. Kwa hiyo lazima unaangalia sehemu gani, picha gani nikiweka hivi. Akitaka mteja unaweza ukamtumia zile picha, si unao kwenye WhatsApp unamtumia yeye, ila sio kwenye mitandao. Kwa hiyo hivyo nafikiri nilifanya hivyo. Nimejibu swali lako, limeenda tofauti.
Haujalijibu, sema sikia. Sikiliza, Harmonize sasa anakaa wapi?
Bwana, taarifa kamili za Harmonize anakaa wapi sina, lakini Harmonize ana ofisi Mbezi Beach hapo. Unajua ambaye analipa zaidi ya dola 1000 hiyo hiyo. Kwa sijui ofisi yake ina vyumba vingapi au anafanyaje. Nahisi itakuwa anaweza kaa anakaa ofisini kwake, anaweza kaa anakaa hoteli, anaweza kaa na apartment zingine, anaweza kaa na nyumba kwake amejenga, sijui. Tena wewe ndo utakuwa ulicomment nini kwamba kwa Kajala ile nimeiona hiyo. Shida hii ya kwa Kajala inakuja hivi. Labda nikwambie kitu kingine ambacho hujui. Anapokaa Kajala, unajua mimi nafanya kazi na watu wengi, nimefanya kazi na watu wengi wengi. Kwa mfano kama siku tatu hivi nimetoka kufanya kazi na presenter wa WCB pale, anaitwa Adela Tilia, ni dada ambaye namheshimu sana, I do respect, ni watu ambao wamenyooka, ni aina wateja ambao hata yeye nikwambia siku ile nimaliza kufanya naye biashara nikamwambia, nakwambia ukweli dada, maishani mwangu nilikuwa natamani kufanya kazi na wewe na leo hilo swala limetimia. Kwa hiyo yani ilikuwa ni hivi mpaka nakwambia basi Mungu mkubwa ni watu fulani. Kwa hiyo swala la kwamba anakaa kwa Kajala, Harmonize anakaa kwa Kajala, siwezi kulizungumzia. Japo anapokaa Kajala mimi ndo niliyempangisha Kajala. Unajua? Watu walikuja kurelate hilo tukio kutokana kwamba zile picha zinazopigwa na Harmonize waliziunganisha na zile picha ambazo alikuwa akiziposti Paula Kajala kwenye ngazi zile kwenye nje pale. Kuna clip ameposti yuko kwenye parking, yupo juu ya magari ile, kwa watu wakaangalia vile ndo wakaanza kurelate. Unajua? Yule lazima aende, si mpenzi wake, huwezi kumzuia bwana. Yes, kwa hiyo imekaa hivyo.
Sawa. Sawa. Mwanangu Mbezi, ulivyoposti ile picha na kusema kwamba ile nyumba ya Harmonize inapangishwa, unatafuta mteja. Kuna watu walicomment pale akasema huyu jamaa atakuwa katumwa na Mondi, atakuwa katumwa na Diamond Platnumz. Yaani kwamba wewe unafanya kazi na WCB. Ni kweli?
Hapana, labda mimi nikwambie sijawahi kufanya kazi na WCB, alafu pia mimi sio shabiki wa WCB, japo WCB nishawahi kufanya kazi na Rayvanny, nishawahi kufanya kazi na mke wake Faima, ni watu ambao ni washikaji zangu wa karibu hivyo. Lakini mimi sio team WCB, yani niliweka wazi. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kunituma. Limekaaje? Mimi niko
Anyways, mimi ngoja nikuulize kitu hapo. Hivi wewe ushafanya kazi na wasanii? Hizi kesi za wasanii kutokulipa na nini na nini, kufilisika, ushakutana nazo ngapi?
Yani kushindwa kulipa nini? Kushindwa kulipa nyumba au kushindwa kumlipa dalali au kushindwa kulipa kitu gani?
Kulipa, yani kulipa anything, ni kwamba kama alikuwa amepangishwa ameshindwa kulipa kodi, kama yani stuff like that.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Labda mimi nitakuwa nina bahati nzuri pengine nakupa exclusive nyingine sasa. Sijawahi kuwa na kwamba msanii bwana alikuwa hivi sasa hivi kafulia anatafuta kitu cha chini cha nini. Kwa mfano msanii kama Gigy Money alikuwa anakaa Masaki, sio? Nimemtoa Masaki huko Mbezi Beach. Wewe unajua Gigy Money anakaa Mbezi? Anakaa nyumba ya bei kubwa kushinda alikuwa amekaa. Unajua? Kwa hiyo unaweza ukalinganisha. Kwa hivyo sijakutana na hizi kesi. Mtu kama Official Nai, alafu nimeunganisha, sorry, Gigy Money na Official Nai wanaweza wakawa hazikai, lakini ni watu ambao unaweza kuangalia. Mimi nimefanya kazi na watu wengi, nimefanya kazi na watu wengi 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 sana. Na nikupe kitu kingine sasa hivi ambacho kipo mtandaoni. Watu natamani wajue dalali Mbezi Beach TZ ni yupi. Unajua sasa hivi mimi nina picha zangu kali sana. Napiga picha zangu kali sana. Yani nina nyumba nyingi sana na madini tuseme. Yani kama ni mzigo material nayo. Sasa hivi mimi picha zangu wanaweka signature jina langu. Ndio maana utaona posti zangu zote zimepigwa Dalali Mbezi Beach TZ, Dalali Mbezi Beach TZ. Siachagi zile. Au wengine na namba yangu ya simu. Sasa ukipita kwenye posti za madalali wengine unakuta kama picha zimefutwa futwa. Kama ushakutana nazo zile zilizofutwa futwa au zilizorudiwa rudia, ile imefutwa ni signature yangu. Kwa hiyo ukitafuta utaingia origin yake inatoka kwenye ukurasa wangu. Na ndio maana ushaona watu wengi sasa hivi wakiona hivi vitu washajua hii bwana imetoka huku. Labda kwamba hawajui ndio wanaweza wakajifunza hicho kitu. Kwa hiyo pia hata wateja inawaepushia kwamba unakuwa na msururu wa nini nini. Nishakwambia kama ukiona picha imefutwa futwa, ingia kwenye Dalali Mbezi Beach TZ mzee wangu, unaikuta hapo original, hatuna chini hatuna nini, tunakwenda straight katika kitu tunachokitafuta. Naam. Kwa hiyo sijawahi kukutana na msanii ana kesi ya kwamba amefulia au nilimpangisha sehemu akashindwa kulipa kodi. Binafsi sijawahi kukutana na kesi ya aina hiyo.
Sawa, kuna story ambayo tulikuwa tunapiga behind the camera kabla hatujawasha mitambo. Ukaenda ukapiga ukapiga ukasema, ah, hii nyumba bwana Ningempatia bwana Konde, lakini kwa sababu ana mambo fulani fulani siwezi kumpatia. Ana ujanja ujanja, ukatumia hiyo kauli. Ni ujanja ujanja gani ambao Harmonize yuko nao?
Ah, hapana, sijasema na ujanja ujanja. Nimesema nina nyumba moja kali kali sana ambayo imekaa kistyle, imekaa kicelebrity. Yaani kwamba kwa mtu yote anayetaka kitu kizuri akiiona ile kitu anakaa. Unajua? Kwa mfano mimi sasa hivi nakupa, mimi nimekwambia sio dalali wa Harmonize, ila najua kwamba Harmonize anatafuta nyumba. Na Harmonize anatafuta nyumba ambayo ina swimming pool labda, yani sifa hizo. Unajua? Kwa hiyo ujanja ujanja niliosemea kwamba nilikuwa namaanisha sio Harmonize, unicopy vizuri, sio Harmonize. Ujanja ujanja unakujaje? Kuna watu wana majina makubwa, jamii inawachukulia tofauti. Unajua kwamba ukimpeleka mtu fulani au ukiwa na mtu fulani, hata tuseme sisi madalali labda unasema nikifanya kazi na mtu fulani bwana hakuna hivi na hivi, na unakuwa na imani kabisa, labda mtu unampeleka kwenye nyumba, unampeleka kwa mwenye nyumba, unafanya hivi, yani umenyoka. Unajua sasa inapokuja kutokea story labda ya kwamba mtu umempeleka kwenye nyumba and then umetoka umerudi, unasikia kuna mtu alirudi mwenyewe anamtafuta mwenye nyumba. Unajua hivi kwako ina soundije hiyo? Unajua mtu umempeleka wewe, alafu baada wewe akuuliza labda umempeleka alafu anakuambia "Eh bwana, hii nimeiona, nitafutie nyingine." Umenielewa? Umenitafutie nyingine, alafu unarudi kwa sababu mwenye nyumba kakupa kazi. Unapigiwa simu, bwana, huyu mtu uliomleta mbona amekuja moja mbili tatu, yani amekuja direct mwenyewe, kwa nini akupi taarifa? Kwa nini asipitie kwako hivyo? Wewe unaichukuliaje? Kwa hiyo ukishakuwa msanii mkubwa, ukishakuwa ni celebrity, ni famous kwenye jamii, unafahamika, hizi mambo za ujanja ujanja zitakuja kuwa cost. Ina relate hivi vitu ambavyo mtu unamuonesha nyumba alafu anarudi mwenyewe akitaka kuzunguka, tunaita kuzunguka. Sasa mtu kama huyo tunafanyaje? Nimesema ni copy kitu, sio Harmonize. Nimesema ukisha kuwa mtu mkubwa, ukisha kuwa mpaka mtu ambaye dalali ambaye uko naye anayekufanyia hiyo kazi anakupeleka sehemu, ana imani na wewe, unajua, anaamini bwana, kupitia huyu mtu fulani ana mafanikio pengine, na mimi pia hapa navuka hivi na hivi na hivi. Na ukifanya kazi, mimi niko hivi kwamba nikifanya kazi na mtu nategemea kazi yake ya kwanza iwe mwendelezo wa kazi nyingine. Sasa unavyoua kazi ya kwanza, wewe unafikiri hata nikisikia mtu anatafuta kitu fulani afanyaje? Ambie bwana, yeye mwacheni au hivyo. Ndio maana mimi kuna watu wengine huwa sidili nao kabisa.
Yaani unavyozungumza hiyo story, unavyoipiga, unavyozungumza na jicho unavyoniangalia ni kama kuna kitu kabisa Harmonize anacho, yani umenielewa? Huo ujanja ujanja unaozungumzia ni kama kweli Harmonize anao, lakini mimi nafikiri Harmonize ni mtu poa kabisa, yani kwangu mimi binafsi, ushanifahamu, sijai kukutana naye, sijai kukaa naye kupiga story though, lakini nahisi ni mtu poa kabisa. Huo ujanja ujanja pengine labda kama upo ungetueleza zaidi, ushanifahamu, ili tuweke mambo. Kuna watu wanaangalia, kuna mamia ya watu wanaangalia sasa hivi. Harmonize ni celebrity, ana watu ambao wanamwangalia pia, ana vijana ambao wako shule pengine wanamwangalia. So kama kuna chochote ambacho unakihisi unakifahamu kwa Harmonize kimepinda pinda, hatuwezi kuzungumza kidogo?
Hata ukikagua simu yangu mzee wangu, mimi sina namba ya Harmonize. Nimekwambia mimi sio dalali wa Harmonize, ila nimesema nyumba ambayo alikuwa akikaa Harmonize ni nyumba ambayo nilikuwa katika biashara. Dalali alompangisha Harmonize mimi ndo nilimfikisha pale. Unaona? That's why nikakwambia nilipata mgao kutoka kwa hiyo baada ya biashara kufanyika. Kwa hatukudhulumiwa, hatujafanyaje. Sasa utakuwa umenielewa vibaya.
Pengine kuna ai, sawa. Pengine kuna mtu atajiuliza sasa imekuwaje mwenye nyumba anamtafuta Mbezi Beach TZ, bwana nitafutie mpangaji wakati mpangaji yupo, umeshanifahamu. Na kwa nini Harmonize ameondoka kwenye nyumba ambayo amekaa miaka 3, ushanifahamu eh? Pengine ndio hilo swali ambalo limezua mjadala kwenye posti yako ambayo wewe umeiweka leo.
Sababu ya msanii kuondoka kwenye nyumba kama Harmonize na niseme namsemea tu, labda sijui sababu yake, lakini niseme namsemea. Sababu ya kuondoka kwenye nyumba inaweza nikawa kwa sababu ile nyumba amekaa miaka 3. Yule ni msanii, kila siku ana vitu vipya, ana vitu vipya, unaona. Na kama unavyoona wasanii wenzake pia utaona mtu katangaza hiki, kafanya hiki, kafanya hiki. Kwa hiyo labda anatafuta kitu kingine kikubwa kizuri kushinda hicho, inaweza ikawa sababu. Alafu mwenye nyumba kunipigia simu kwamba bwana, nyumba iko sokoni, tunafanya hivi. Ni mkataba umeisha na Harmonize, hilo liko wazi. Mkataba umeisha, kwa hiyo tunatafuta mpangaji mpya. Japo Harmonize anapaswa kumkabidhi nyumba mwenye nyumba. Nyumba haijakabidhiwa kwa mwenye nyumba. Na ndio maana narudia tena, kuna baadhi ya picha mimi sijapost kwa sababu kuna vitu vya Harmonize. Kwa hiyo nafikiri kama mpaka jana leo sijafika, ila mpaka jana Harmonize alipaswa kuwa ameshatoa vitu vyake vyote. Nyumba imekaa wazi, kama kuna sehemu mbovu zimeharibika, zimefanyaje ni kufix. Yaani hizo ni gharama za Harmonize kuwajibika kurekebisha nyumba, kuirudisha kama ambavyo ilivyokuwa. Hilo liko wazi kwenye mikataba, wanaopanga wanaelewa. Yes, imekaa.
Wewe ni shabiki wa Harmo eh?
Bwana Konde Boy mjeshi. Hapana, mimi si shabiki wa Harmonize.
Na nakubali mziki anaofanya, tunasukuma gurudumu la bongo, ila mimi sio shabiki wa Harmonize.
Safi. Kuna zile story pia bwana, wewe kidogo utakuwa umekaa na Amo bwana, umefanya naye kazi bwana. Wewe kufanya naye kazi ni kukaa naye pia bwana, usitufanyie hivyo bwana Mbezi. Ushanifahamu. Kuna zile story kwamba Sala ndo alikuwa anatoa pesa kwenye kila kitu, kila chochote ambacho Harmonize akifanya, za kweli pia?
Sasa hayo ni maisha yao personal. Kwa mfano kama mimi nitajuaje?
Basi ndo maana baada ya kuachana na Sala, Amo anahama kwenye nyumba ambayo inagharimu mapesa mengi, anatafuta nyumba ambayo anaweza kulipa.
Harmonize na Sala wameachana muda gani brother? Mimi nafikiri sina sielewi, lakini mimi nahisi ni muda mrefu, afu nyumba kutoka Harmonize imekuwa jana juzi tu. Unajua? Kwa hiyo sidhani kama lina relate au kwamba mkataba ulikuwa unaendelea ndio umeisha sasa kwa jana, sidhani. Kwa hiyo bwana
Mbezi unacheka.
bwana, hilo sina uhakika nalo mzee wangu kwamba bana, nafikiri afu Sala yuko nje ya nchi na ni muda mrefu ameondoka bana, na zile posti zake unaona mpaka alikuwa anasema sijui wakati anaelezea jinsi situation iliyotokea, sijui kuja kuachana na Harmonize na nini nini. Ni muda mrefu, sidhani kama hiyo issue ina relate. Sidhani, sioni.
Mpiga maji kwanza ndugu yangu, kupoza koo, alafu nikupe time hapa utambulishe peji yako na vitu vingine viende. Au mwanangu una swali huko? Tambulisha peji yako mzee wangu, najua unafanya kazi kubwa sana na wasanii au vipi bwana? Isili Classic TV.
Yes, bwana, mimi nipende sana kuwashukuru sana Watanzania. Bwana, mimi naweza nikasema si dalali kwenye ile real estate kwamba niko muda mrefu sana. Hapana, naweza nikasema it's like 3 years mpaka sasa hivi, lakini naweza kujiita game changer. Trust me brother. Naweza kusema mimi ni game changer. Ili game bwana, mimi na namna nakuja kulifanya na linaonekana. Kwa mfano mimi naweza madalali wakubwa ambao umewahi kuwajua wananiangalia. Na maana naweza nikakwambia hata kwenye simu yangu naweza kuona kitu fulani, dalali ananiambia bwana nitumie hii, nitumie hii, nitumie hii, unaona? Hebu imagine mtu mpya lakini mtu mkubwa ana appreciate kitu anachokifanya mpaka kazi zake, anambia bwana hiki ikiwekwa kwenye ukurasa wangu inakaa vizuri. Unajua? Kwa niseme ni washukuru sana Watanzania, ni washukuru sana wana Dar es Salaam, ni washukuru sana Mbezi Beach bana. Unajua? Wamenipokea kwa kasi, kwa kasi, kwa kasi kubwa sana. Nimefanya kazi na watu maarufu sana, nimefanya kazi na viongozi serikalini. Ukurasa wangu upo active, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni hivyo tumesema asante inshallah.
Sawa, na ile story ambayo uliniambia kwamba ukikaa poa siku ukiwa fresh kabisa utanishtua, tulimwage, utanishtua ndugu yangu, si ndio eh?
Yes, nitafanya, itabidi nifanye. Lazima nikuite, wewe ni ndugu yangu bwana. Nimekataa interview kibao lakini ya kwako nimekubali, wewe ni mwanangu. So nitakupa ubuyu exclusive, upo unakuja. Nikuvutia tu haya, wewe vuta njoo ibuka Mbezi. Kwa hiyo upo ubuyu wa moto.